Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, mechi yetu imeisha salama, na kubwa zaidi nimepata matokeo mazuri. Hilo ndio jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lingine ni kuwashukuru wachezaji wangu kwa kazi kubwa walioifanya kwa kuhakikisha kwamba tunapata haya matokeo, na wengine nisiwe mnyimi wa fadhila kuwashukuru wapenzi wetu, washabiki wetu, wana Simba ambao walijitokeza leo kuja kusapoti vijana wangu. Na mimi kila siku wanasema mashabiki wangu au wapenzi wangu ni mchezaji wangu wa 12. Kwa nao pia nawapongeza kwa kazi kubwa walioifanya. Huu ushindi ni wetu sote. Kwa cha msingi imeshakwisha, tujipange na mchezo ujao.
Asante mwalimu, karibuni maswali.
Mwalimu, hongera na ushindi.
Asante sana.
Kwenye mechi zako ikiwemo mechi ya leo, imekuwa mara nyingi wachezaji wako wanaonekana kuumia katikati ya mchezo, lakini kuna namna ambayo unakuwa kama una delay kufanya substitution, kufanya mabadiliko. Nadhani ukiangalia mabadiliko ni mabadiliko moja. Labda comment juu ya hilo.
Kwanza kufanya substitute haraka au kutofanya haraka si dhambi. Inategemea na situation jinsi ilivyo. Wachezaji wote walioko pale nje ni wachezaji wako tayari kwa ajili ya kucheza. Kwa hiyo substitute tunaifanya pale inapolazimika kufanya. Kama hakuna lazima kufanya hivyo huwezi kufanya. Kwa hiyo kufanya substitute si kama ni fulana kuvua na kuvaa. Na depend na hali iliyoko ndani ya mchezo. Kuna ulazima wa kufanya hivyo. Ikiwa kuna lazima kufanya hivyo lazima ufanye. Na ndio maana wako pale nje. Kwa hiyo nikuhakikishie tu ndugu yangu kwamba kuchelewa kufanya substitute au kuwahi kufanya substitute inategemea na matukio yenyewe na mchezo wenyewe jinsi unavyokwenda.
Swali la pili. Swali la pili kwa coach.
Hizo kliki kutoka Sport Extra.
Ndio.
Mwalimu, falsafa yako na sera yako inasema boli itembee, lakini kwenye mchezo wa leo tunaona boli imetembea, lakini 80% pasi nyingi za kipa, mabeki zote zilikuwa zinarudi nyuma. Kwa nini?
Sijakuelewa swali lako vizuri.
Yaani pasi ambazo itaanzia kwa Manula akipatia Inonga, Inonga atarudisha tena kwa Manula, Manula atampatia Onyango, Onyango atarudisha tena kwa Manula, Manula akisema apige long ball, hiyo moja kwa moja itayeyuka, anasema inaweza ikapotea au ikafika kwa mkono wa
Yes. Ndio. Ndio. Labda niseme kitu kimoja. Unajua mnapoanza kutayarisha mashambulizi, wewe mtaanza kwa goalkeeper na ma defenders. Kwa hiyo inapokuwa plan A inashindikana, lazima utumie plan B. Kwa hiyo unaweza ukaanza mpira wa hapa nyuma na unaweza kuanza mpira moja kwa moja. Kwa hiyo wakati mwingine ni makosa tu ya mchezaji anayepiga pasi zile long ball. Lakini kubwa ni kwamba kote ni kuanzisha mashambulizi. Nategemea utaanza nyuma au utaanza moja kwa moja mbele. Lakini bahati mbaya kama ulivyosema, pasi zote ambazo zilikuwa zinaanza kuanza mbele zilikuwa haziendi vizuri. Hilo pia ni moja ya mapungufu ambayo yamejitokeza. Kwa hiyo nikirudi kwenye uwanja wangu wa mazoezi nitafanya kazi.
Swali la tatu. Yes.
Mwalimu, hongera kwa matokeo.
Asante.
Swali langu ni swali performance ya Kibu Denis last season nadhani aliibuka kuwa top scorer wa club 8 goals kama sijakosea.
Ndio.
This season kama vile ana struggle. Kama wewe mwalimu unaliona hilo na kuna kitu ambacho tumekitengeneza kwa ajili ya kumrejesha yule Kibu ambaye last season aliperform vizuri sana, au ni yuko kwenye transition? Manake ni muda mrefu sana hajafunga, lakini pia ukiacha kuto kufunga, hata ile performance yake ndani ya uwanja ni kama vile inakwenda down. As a coach, nahitaji comment yako.
Hiyo ni kazi yangu na Kibu ni mchezaji wangu. Mazuri yake nitaendeleza yawe mazuri zaidi, na mapungufu yake kama hayo mnayozungumza, hiyo ni kazi yangu kama mwalimu, kwa sababu ni mchezaji wa Simba na lazima atumikie Simba. Yale mapungufu yake tunaenda kuyafanyia kazi ili tuone jinsi gani tutamsaidia katika hali aliyokuwa nayo.
Swali la mwisho.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo umeisha salama, hakuna majeraha yoyote. Mpango wetu mwanzo ulikuwa ni kufunga njia za Simba ili tucheze nyuma ya mpira muda wote, tulikuwa tunakabia kwenye mid block. Baadaye tulifanya kosa moja kama sio mawili, wakapiga mpira nyuma ya mabeki, wakaenda wakapata nafasi wakafunga. Kwa baada ya hapo, lakini mechi ilikuwa iko kama nusu nusu vile. Baada ya hapo tukaona Simba wanavyocheza kufuatana na hali ilikuwa na sisi tulikuwa tunahitaji matokeo yoyote, draw au kushinda. Tukafanya mabadiliko, tukatoa nani, kwanza tulikuwa tunacheza na Double holding, baadaye tukatoa mmoja tukaingiza holding mwingine mmoja tukamwacha wanaenda. Kwa hiyo tulivyorudi kipindi cha pili timu ilikuwa ina push na angalau na siku na nafasi tuitengeneza hadi mwisho. Nafikiri timu ilikuwa ina push kidogo. Kipindi cha pili tulijaribu kuwavuta Simba na ndio maana hata wao wakatoka kwenye ile hali yao ya uchezaji. Kwa hiyo nafikiri ni kosa moja kama sio mawili amesababisha tupoteze mchezo, lakini kwa kwangu mimi nafikiri mchezo ulikuwa kama 50-50 hivi. Kwa hiyo niwapongeze tu Simba kwa matokeo. That's it.
Asante mwalimu. Nakaribisha maswali. Yes, karibu.
Hongera kwa mchezo kocha, na pole kwa matokeo.
Asante.
Swali langu ni moja tu kuhusiana na striking force ambayo inaonekana William Lusajo ana nafasi nzuri zaidi ya kufunga kwenye kikosi chako na amekuwa ni moja kati ya watu ambao ni top scorer kwenye kikosi chako, lakini mara kadhaa amekuwa akianzia benchi, anakuja kipindi cha pili na hata akiingia anaonekana kuna kitu ambacho anakionyesha. Kwa nini anakuwa sio chaguo la kwanza kwenye kikosi cha kwanza?
Lusajo ni chaguo la kwanza na ndio maana uko pale. Mechi nyingi kacheza naanza. Hapa katikati alikuwa kidogo ana tatizo alipotoka timu ya taifa kidogo alikuwa anahitaji tumsaidie kurecover kwa kazi anayofanya. Kama unavyoona ni mchezaji ambaye kwetu ana push sana. Kwa muda mwingine zile mechi za mfululizo mfululizo inakuwa sio vizuri kumuona. Mnaweza mkamkosa. Ligi ni ndefu, tunahitaji kumtumia. Ndio maana ukuta anaingia mechi hii, ataingia na wengine. Kwa hiyo nafikiri ni mchezaji ambaye ana msaada kama ulivyosema na ndio kapteni wetu. Na nafikiri ni jibu hivyo inatosha. Kuwa ni kumfanyia tu recovery ili awe fresh muda wote.
Swali la pili. Swali la pili. Karibu.
Dizo Priki kutoka Sport Extra. Mwalimu, kipindi cha pili mlionyesha performance nzuri na uzuri ikawa inaonekana kwamba mnatengeneza nafasi nyingi, lakini ikashindikana kuzitumia. Nadhani ni wapi ambapo Simba waliweza kuwadhibiti ninyi na ninyi wapi ambapo mliweza kuwadhibiti Simba wasiweze kuwafunga kwa kipindi cha pili?
Unajua mpira una walimu tunavyoangalia, tunaenda na vile mechi inavyoenda, tuangalie. Kwa kama nilivyosema awali kuwa tulikuwa tunafanya mabadiliko kufuatana na situation ambazo zinatokea uwanjani. Na ndio hicho kitu. Kama ulivyoona tulitoa watu ambao wana kasi kwetu tukaingiza ambao watu bado wana kasi. Kwa hiyo nafikiri Simba walikuwa mwanzo mafubeki wao walikuwa wanasogea, kipindi cha pili kidogo nao wakapunguza ile kasi. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio sehemu ambayo kidogo Simba tuliwadhibiti ili wasitushambulie sana. Kwa hiyo sisi kutengeneza nafasi tuliamini kama tunaweza kutengeneza nafasi na ndio maana tuliingiza watu ambao wana kasi kidogo ili tunani. Kwa hiyo nijibu hivyo. Hii itakuwa nimekutosheleza.
Asante, karibu swali. Au ushaulizwa? Ushafilisika? Una swali au nimesha?
Yes, nataka niongezee tu hapo, mwalimu atanisaidia.
Sawa, karibu.
Magoli mengi yanaonekana yanatokea kwenye miguu ya Lilian Lusajo kwenye kikosi chako. Pengine ndio plani ambazo nyinyi mmezitengeneza kwa ajili ya magoli mengi yapitie kwake, au kuna kitu ambacho mnakitengeneza ili timu nzima iwe na kila mmoja anaweza kupata nafasi ya kuscore?
Unapofanya mazoezi una train na watu wa mbele wote jinsi ya kufunga. Sisi ukiangalia hata kuna midfield kafunga goli, sawa, kuna beki kafunga. Kwa lakini kwenye timu lazima muwe na mfungaji. Kwa Lusajo ndo mfungaji wa Namungo siku zote. Siku zote anakupa 10 plus kila msimu. Kwa hata wewe nikwambia hapo historia ya Lusajo iko hivyo. Ni mtu ambaye akikosa mwingine anafunga, akikosa mwingine anafunga. Kikubwa ni kuendelea na wengine hawa kwa train nao wao wanafunga. Labda ndio kikubwa hicho ambacho tukirudi kila siku tunajaribu kutrain, nafikiri watakuja tu. Yeah.
Swali la mwisho.
Mwalimu, pole kwa matokeo. Mimi nilikuwa nataka nipate comment yako juu ya performance ya wachezaji wa kigeni, Asante Emmanuel beki ya kushoto, lakini pia Christopher Uchumbi center defender, Saido holding midfielder, lakini pia mwingine yupo wengine anacheza kama wachezaji wanne watano. Nilikuwa nahitaji nipate comment zako ukiwa compare dhidi ya wachezaji wa Tanzania ambao wanakaa bench kwenye hizo position.
Muda mwingine mchezaji anapokuja hapa, mchezaji wa kigeni, huko alikotoka anakuwa na performance nzuri. Anaweza kafika hapa asiwe kwenye, unajua muda mwingine anakuwa mazingira au vipi, lakini Sisi tuna imani wachezaji wazuri, kwa hiyo ndio maana kwenye kikosi wanaingia taratibu. Kuna wengine wameshaingia kama Chris amecheza karibia mechi zote. Sawa, kwa hiyo ina maana yeye yupo kwenye njia nzuri. Kuna kama Branja mechi kacheza hii mechi nafikiri kaingia leo ndo kaanza na kamaliza. At least naona nani maendeleo yake mazuri. Nani Asante anacheza. Kwa na wengine wanakuja, tunajaribu kuwaingiza kwenye kikosi taratibu, wazoee. Hapo hapo baadaye nafikiri watakuwa watakop, wataweza kuwa na performance kama waliokuja, lakini nadhani ni wachezaji wazuri. Umeona, kwa sababu timu iliwasajili iliwaona huko ni wachezaji wazuri, kwa hiyo wanahitaji muda wa kuzoea mazingira na kuprove wenyewe sasa. Hilo ndo la msingi. Ukisema comment na wachezaji wengine, mimi nafikiri mchezaji wa kigeni, mchezaji wa kigeni tu. Nikisema nitoe comment itakuwa siwatendei haki. Yep.